Hadithi inayofuata anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba raaitu lailata usriya bi ala bab aljanna maktuban, niliona siku ule usiku ulipokuwa nimekwenda katika safari ya al-Isra wal Mi'raj, nimeona katika mlango wa peponi, anasema sallallahu alaihi wasallam, pameandikwa as-sadaqa bi'ashri amthaliha, ibada ya sadaka anaifanya yote analipwa 1 kwa 10. Hivi tunafahamu katika amali njema zote, kila unapofanya mambo mema unalipwa 1 kwa 10. Walqardu, lakini ibada ya qard, ibada ya kukopesha, bisamaniyata ashara, 1 kwa 18. Kwa hivyo sadaka unalipwa 1 kwa 10, unapokopesha unalipwa 1 kwa 18. Kwa hivyo imekuwa ni nyingi kuliko sadaka, karibu mara mbili kukopesha. Kwa hivyo ni ibada moja, tena ibada nzuri sana, imeshinda ibada ya sadaka. Na unaweza ukapata ibada ya sadaka yenyewe hasa kwa kukopesha peke yake, lakini unapotoa sadaka hupati thawabu za kukopesha. Sijui kama nimefahamika hapa. Yaani kwa kukopesha unapata thawabu za sadaka, lakini unapotoa sadaka unapata thawabu za sadaka peke yake, hupati thawabu za kukopesha. Kwa hivyo kumbe kukopesha fadhila zake zimekuwa ni kubwa zaidi, na haya mambo yameandikwa kwenye mlango wa peponi, imeandikwa hivyo, ndivyo alivyokuwa nakuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu usiku ule alikuwa akiona vitu vya ajabu ajabu vingi sana, lakini kile alichokuwa akikiona alikuwa anauliza hii maana yake nini? Kwa baadaye pia akauliza hili, na sisi tunataka kujua kwa nini iwe mtu anapokopesha analipwa mara 18 kuliko sadaka ambayo analipwa mara 10. Kwa hivyo akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajibiwa lianna saila yasalu wa indahu, muombaji ambaye wewe utampa sadaka huenda akawa yeye anacho, anaomba, pengine anataka tu kuongeza kitu cha ziada. Na mara nyingi inatokea hivi, mara nyingi inatokea hivi. Kuna kesi nyingi sana zinatokea, anakuja mtu anakuomba kitu fulani, labda anakuomba 500,000. Wewe wanasema utajinyanyura, maana yake utakwenda utajikatakata ili umpe huyu zile 500,000. Hajui umezipata vipi, umezitoa vipi, lakini ndo akaja unampatia. Ye huyu tuseme labda ana milioni yake, kuna kitu anataka anakuwa ukifanya ni 1,500,000. Sasa ile 500,000 yeye anakwenda kujalizia hicho kitu anachokitaka. Wewe huku ile 500,000 labda ndio kile ulichokuwa nacho, umezitoa zote, huna kitu, na ngoja tena mpaka mwezi unaokuja. Vitu kama hivi vinatokea sana katika jamii, kwa sababu kila mtu kwa tabia zake. Kuna watu akijisikia na shida yeye haoni tatizo kwenda kwa fulani, hebu nigaie kitu fulani. Na kuna wengine wana tabia vile vile wenye kuombwa, madhali fulani akaja hawezi kumwambia sina. Anaweza kuwa hana, lakini hawezi kusema sina. Pengine kile alicho nacho labda ni chakula chake na watoto wake, anakwenda anachukua anampatia. Au anaweza akatoka basi subiri kidogo, anakwenda anachukua japo ni mkopo kwa mtu mwingine, wewe hujui, anakuja anakuletea. Na Mtume sasa anakuwa anayo tabia hii pia. Anapokuja mtu yote kuomba alikuwa amwambie sina, kama kipo anampatia, na kama hakuna, Mtume sasa anatoka kutafuta sehemu yoyote, hata kama ni mkopo, ili wewe ule kuja kuomba uondoke na kitu. Sasa jawabu waliojibiwa ni kwamba muombaji ambaye utampa sadaka huende kawa yeye anacho kitu ukampa ikawa ni nyongeza, lakini anayekuja kuomba mkopo huyu manake kwa hakika ana shida, huyu ana shida. Na mkopo inayozungumziwa hapa ni mtu ana haja ya chakula chake yeye na familia yake nyumbani. Sasa baada ya kuja kuomba, anaona haya yeye kuja kuomba, anatumia lugha ya nikopeshe. Kwa hivyo sio kile anayekuja kwako wewe nikopeshe, manake huyu ni yani ana haja ya mkopo. Huyu ni muombaji, lakini hawezi kutumia lugha naomba nipe.
Sababu kuomba ni kitu kibaya sana. Muombaji kwa mwenye kuomba ni kitu kibaya sana, lakini we mtoaji kwa yule muombaji hutakiwi kumtoa ama kumfukuza ama kumtolea jeuri, lazima umpatie. Hizi ni hukumu za waombaji na za watoaji.